Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.
It's the kids, baby. Baby, nguo shingo nguo roho, kama niko peponi. Sitaki dingo ni kesho, nirudishe utotoni. Oh baby boo, nipe zaidi, nifanyie wa moto kwenye baridi, nipandishe juu tena ikibidi, wakalale watoto tukajigiji. Kama penzi mvinyo basi mimi nishalewa tilale.
Watu wengi hawakutegemea kama hii collab ingeweza kutokea. Whozu ametokea tena kwenye collab ya Hamisa Mobetto ambaye pia yuko hapa kwenye XXL Clouds FM. Ila Whozu we, hivi kwanza ilikuwaje ukamfikiria Nyoshi, ukafikiria ngoma ya design hii?
Yes.
Yaani unajua sio vitu ambavyo watu walitarajia sana yani.
Nyimbo ilikuwa imeisha kabisa, ilikuwa ina verse 1 na verse 2. Lakini kila mtu ninayemsikilizisha ananiambia hii nyimbo inahitaji, yani ina kitu fulani cha kikongo kongo, unajua vile.
Mhm.
Kwa kila mtu nikimsikilizisha anasema ah, verse ya pili ingetakiwa kupatikana kitu fulani, yani hiyo ina uhalisia wa nyimbo za hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikamtafuta mzee Nyoshi na nilimpigia simu na namshukuru kwa sababu aliipenda nyimbo na alirekodi ndani ya nusu saa nafikiri. Kwa sababu kwa maneno ya Kiswahili kuyageuza kwa kwao unaona ni rahisi sana, kwa sababu yeye alikuwa anatafuta tu neno bana, nikutoe nikupeleke sio uende ukanywe.
Alafu si ndo mambo yao.
Yaani ala shida. Kwa hiyo baada ya nusu saa tu akamaliza. Kwa hiyo ngoma ikaisha.
Ngoma imeisha.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani.
Kwa hiyo ngoma ilikuja baada ya title Yorote, ndo kaona hii Yorote imekaa au ilikuja after?
Neno yorote ilikuwa ni freestyle. Ilikuwa ni freestyle kwenye wakati natunga nyimbo. Kwa mwisho wa siku napokuja kutafuta chorus ya nitoe lile neno yorote niweke neno lingine ambalo linaendana na hiyo nakosa.
Ukakosa. Ukakosa.
Kila neno nikiweka nakosa. Basi mimi na producer tukasema nayo tuvumbue neno letu nalo linaweza likawa
Alipo hilo.
Kwa hiyo kumbe halina maana yoyote. Ama wewe unalitafsiri vipi?
ni kama joro tu ya Wizkid, haina maana pia.
Ya Wizkid. Hata Wizkid aliulizwa hii ngoma yako na hajui, so nini.
Kwa hiyo
Hata kuna ile ngoma taki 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 rum, ile pia artist pia anaulizwa, anamwambia hii ilikuwa ni freestyle studio, so
Yeah.
yeah, sure. Sometimes kwa msanii inakuwa ngumu kidogo kwa sababu kulitoa lile neno kulileta kwenye neno, kutafuta neno lingine kulipachika pale inakuwa ni kazi kweli kweli.
hamna maana.
Yeah.
Wakati tunaitambulisha hii ngoma, bahati nzuri Nyoshi mwenyewe alikuwepo na akasema ya kwamba ana ugumu sana wa kuwajua wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava
Alikuwepo, yes.
Yeah.
na anawajua wachache sana, yani wale ambao wana majina makubwa na wako kwenye muda mrefu kwenye game.
Yeah.
Wewe jina lako sio kubwa kihivo, hauko muda mrefu hivyo kwenye game. Ulivyomfuata unamwambia nataka kufanya collab, alikuchaji ilienda free ama kuna namna ambavyo wewe na yeye mlikubaliana?
Mzee mimi nashukuru hakunichaji chochote. Na alikuwa hawezi kutamka Whozu, nakumbuka.
Alikuwa anasemaje?
Hivi ni wewe ndio yule nani yule nani nani umeimba nini? Unajua zile wonunu wonini?
Sema anajisaulishaga Nyoshi.
Onunu. Anajizauri. Anafanya kusudi.
Nikamgusia nikamwambia bana mzee mimi ndo nimeimba Uendi Mbinguni. Sawa, unajua mtoto wangu Brand, ana mtoto wake anaitwa Brand sijui. Ameniambia kuhusu wewe, nikamwambia ndo mimi mzee wangu. Kwa hiyo nyimbo ndo hii hapa, akaisikiliza akaipenda. Kwa hiyo alirekodi, hakuniambia swala lolote la hela la nini, lakini alikuwa anasisitiza kwenye video lazima tupendeze, tuvae sare, kuna nguo fulani nikishonesha. Yaani nyimbo haijatoka lakini tayari ashajua video inavyokuwa.
Tayari video mzee wa kuumiza huyo.
Anataka kunifunika kuniua kabisa. Kwa hiyo hakunichaji chochote.
Yeah.
Alifanya for the love na ali appreciate nyimbo nafikiri.
Na siku ya kufanya video usumbufu ulikuwaje ama urahisi ulikuwaje?
Na
Na suti ngapi ulimshonea?
video bado hatujaifanya. Nafikiri ni ndani ya wiki ijayo au wiki hii, lakini kila siku simu zinaita. Unajua Kongo wamenipigia marafiki zangu kule, wanasema nyimbo imetikisa. Nyimbo kali sana. Inabidi kwenye video kuna suti fulani, kuna fundi wangu. Haya, yani nasema mzee utaniua. Na anasisitiza kuvaa sare.
Kwa hiyo suti na sare.
Ana suti yake kabisa ya kuvaa sare. Wewe vaa kibisho bisho lakini lazima kuna sehemu mtavaa sare.
Mwe sare.
Ndo anavyosisitiza.
Ya pigeni sin moja sare, usimwangushe.
Yaani hiyo ni tayari kashasema, yani upindui kwake.
Usimwangushe.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kwenye wiki ijayo au wiki hii tunaweza tukashoot, lakini kwa bado hatujashoot video.
Right.
Yeah.
Kutoka Too Much Money. Hivi Too Much Money ni nini?
Too Much Money ni label ambayo inanisimamia mimi kwa sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Mna hela nyingi eh?
Too much money doesn't.
Too much.
Nini? What are you talking about?
Itakuwa.
Too much money.
I'm just asking. Unajua saa ingine unaweza ukajiongeza tu kumbe hauna kitu.
Ya, umeelewa kuweka status fulani hivi.
Sema inavyotamkwa nayo pia inaogopesha, yaani lazima ufanye too much money. Yaani kama kitu fulani ambacho ni kingi.
Yes. Na haijaleta nini fulani, aidha watu labda wakataka mapesa kwako kwa kinjia yoyote ile, kwa sababu tayari umeshaji address Kama ni mtu mwenye pesa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sometimes labda hata sehemu haihitaji pesa lakini watu wakakuomba pesa. Shatokea?
Hapana. Na watu wana support tu muziki wangu kama mwanzoni. Hamna sehemu ambapo nimepeleka nyimbo au nimetoa nyimbo yoyote wakataka pesa. Ya, kwa hiyo iko kama mwanzo. Yaani ni mradi tu navyoona watu wanapenda hiyo jinsi inavyotamkwa hiyo. Too much money.
Too much money.
Yaani kwamba kuna na mimi unakimuona na yule big naye bana too much money. Lakini hamna sehemu nimepeleka nyimbo au nimetoa nyimbo ngambia bana sasa hivi inabidi utoe hela si kiasi fulani, hapana, hamna bado. Watu wana support kama mwanzo tu.
Yeah.
Niliona moja kati ya interview ambao management yako nafikiri ndio ilikuwa imezungumza kwamba kutakuwa kuna safari ya China, tena kule China watakutana na top management na nini kwa ajili ya kuweka mambo.
Yeah. Yeah.
Safari ilishatokea, ishafanyika. What is going on kwenye hiyo management?
Na nafikiri safari bado, lakini kila kitu kipo ndani ya mimi, nipo chini ya management. Kwa hiyo mimi nafuata maelekezo. Ikitokea naenda China naenda. Ndio maana nipo too much money. Ikitokea siendi au naenda labda nchi nyingine nitaenda. Lakini kama wao walisema kwamba kuna safari ya kwenda China na nasubiri naweza tukaenda China ya.
Hi man. Mwaka wako una mtoto mzuri pale Tunda nini? Ajambo lakini shwari.
Ajabu.
Waliachana hawa.
Shari.
Hawajaachana bwana.
Wamerudiana tena.
Kwani
Oh, mjini dozen. Oh.
watu hawapendi maendeleo ya watu. Sasa kwa nini waachane yani?
Wewe. Picha ikafutwa zote, ngoma ya Whozu ilikuwa imewekwa kwenye link au mabayo. Unajua zile link au mabayo? Link au mabayo hamna nyimbo watu kulikoni, what's up? Nini kili happen?
Unajua wanawake nao wanakuwa na temper fulani hivi. Unaweza kuwa umemboa kidogo tu lakini yeye akachukulia kama ni issue kubwa, tofauti na sisi. Ni kweli nilimzingua. Unajua wanaume sisi tunateleza kidogo. Kwa hiyo alifuma fuma vitu baadhi. Kwa ile kwenye kwanza
Umeona sasa hapo shughuli hiyo.
kujielezea kukimbia chumbani ndio nikaja nikakuta tayari picha hamna, kila kitu kimefutwa. Lakini Mungu analipa bana, na yeye juzi akanikosea.
Tit for tat, eh?
Kwa akatisha akateta keki nini, I'm sorry. Alikula huyu. Ilikuwepo.
Hamisa. Nasikia Hamisa amekuwa ni mtu wa karibu sana wa familia yenu.
Familia yetu mimi labda.
Dozen.
Hiyo ndo nasikia yani.
Mambo ni mengi mjini. Oh, kuna zile comments watu mjini si hami.
Kwa hiyo kuna ukaribu kati ya Whozu, Tunda pamoja na Hamisa.
Nasikia
Lakini Hamisa ni rafiki yake tu, ni marafiki sana.
Yes.
Kwa hiyo hapo kuna
Tunda mimi rafiki yangu, Whozu rafiki yangu.
Yeah. Yeah.
Basi.
Yes, kwa mimi nipo katikati.
kwa hiyo mambo ya familia leo mmekuja kurelease hayo.
Yes, kifamilia zaidi.
Sasa dozen, hiyo familia si ya ushikaji.
Si ndio?
Iko family.
Yani
No, mimi nimemfahamu Hamisa kupitia nanili, I mean Tunda.
Tunda.
Yeah. Ndio maana hata keki amekula juzi ya msamaha.
Kweli, kweli kabisa.
Mimi nimesikia story. Acha tuendelee, nitasema huko baadaye.
Hamisa, karibu kwenye Double XL.
Asante sana.
Kolabo kwa hiyo imekuwa rahisi kufanyika we na Whozu kwa sababu ya ukaribu wako wewe na girlfriend wa Whozu ambaye ni Tunda.
Yes, na pia kwa sababu Whozu ni msanii mkali. Unajua ni wakati nafikiria niimbe na nani, nikafikiria sana, so ikaangukia kwa Whozu. Yeah, na nilimfikiria sio kwa sababu ya urafiki wangu na Tunda. Hapana, nilimfikiria kwa sababu ya yeye usanii wake. Yes, kwa hiyo na nilivyoenda kumwambia na nikampa idea ya nyimbo akakubali. Kwa hiyo tukaenda kwa Estukizi pale. Yeah, na vitu vikafanyika.
Mambo vipi lakini?
Fresh.
Habari za Nigeria?
Salama kabisa.
Ni mziki unakupeleka Nigeria ama masuala ya fashions au masuala ya urembo? Maana vyote hivi unavifanya.
Ni kazi, lakini by the time itakuwa tayari kila kitu kitajulikana.
Utakijua.
Yes.
Ni kazi ya nini sasa kwa hiyo dozen ambayo amemention, design, fashion,
Kuna fashion and music. Yes. Kwa kuna viwili hapo.
vimechanganyikana.
Yes.
Aha.
Nice.
Na umekaa muda gani Nigeria?
I'm like 5 days.
5 days.
Yes.
Aha. Nasikia kuna collab pia za pande hizo za Nigeria.
Sasa hapo utakuwa unanichimba.
Kwa hiyo hii kazi inaitwaje?
Inaitwa Sensema.
Sensema.
Yes.
Sensema si ki lugha ya wapi hiyo?
Ni nyimbo fulani ya zamani, na sijui lugha ya wapi lakini.
Ndio nishaisikia Sensema Malunde, si ndio?
Yeah, yes.
Sensema Malunde kama Kinyamwezi fulani hivi.
And then Sensema.
Sensema, Sensema tuanze kusensa.
Kwa hiyo ndio humo humo umecheza Hamisa au?
Uko vizuri. Yes.
Aha.
Kwa nini mmechagua wimbo huo?
Kwa sababu kwanza tulikuwa kuna style ya dance tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo tulipokuwa tunacheza tukajikuta tumeanza kuimba ndo hivyo. Kwa hiyo that's what happened. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Yaani ilianzia kwenye style.
Kwenye style ya kucheza.
Ilianzia, yeah, so sometimes hit zinatengenezwa kwa aina nyingi,
Yes.
Yaani muziki, yeah, muziki yani una, yani kuna, yeah, sababu tulivyosikia beat mimi mwenyewe nikaanza tu kuimba hivyo.
eh? Unakuja kwa staili nyingi.
Sasa huyu akapenda. Nikamwambia sasa kwa ajili ili hii nyimbo iwe nzuri na utumie chorus inabidi ucheze kwa kujishaua.
kwa maringo. Basi na ndo pande zake hizo.
Na Hamisa anaweza.
Kwa hiyo akaipenda pia, kwa hiyo muziki ukaanzia hapo.
Yeah.
Alright, so hii itakuwa ni track ya ngapi kwa Hamisa?
Itakuwa ya nne.
Track ya 4 unaenda hivyo.
Yes. Yeah.
Na tunaamini improvement itakuwa kubwa zaidi.
Kubwa sana. So far feedback ambayo nimepata ni nzuri sana. Ni nzuri sana zaidi ya kuliko hata katika nyimbo zangu zilizotoka.
Ambazo zimetoka.
Yes. Wananiambia sasa mbona ulikuwa huimbi hivi? Yeah, kwa hiyo nashukuru.
Na nakumbuka ngoma ambayo ulifanya na Christian Bella ilikupeleka kufanya show, sijui ilikuwa Ikulu ile. Ilikuwa Ikulu eh?
Yeah, yes. Yes, ilikuwa Ikulu.
How was it? Yani kuingia tu Ikulu pale na kufanya performance.
Yes.
Nilitetemeka.
Mzee president alikuwepo?
Yuko mbele pale.
Alikuwepo na pia kulikuwa kuna rais wa Kongo nadhani.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nilionana na marais wawili kwa usiku mmoja na kulikuwa kuna watu wa wadhifa pale wenye heshima zao.
Oh.
Yeah, at first nilikuwa I felt kidogo a bit nervous, lakini by the time muda ulipokuwa umezidi kwenda I got comfortable. Yeah.
Walikwambia kitu chochote?
Walinisifia tu, walinisifia msanii mzuri, waliniambia pia mrembo, nikashukuru.
Na kutunzwa nini?
Nilitunzwa, yes.
So baada ya pale next ilikuwa nini? Kuna deals ambazo ulizipata kwa sababu ilikuwa ni kama connection fulani hivi, ulionekana na watu wengi.
Yeah.
So kitu gani ambacho uliachieve baada ya ile performance?
Kuna vitu niliachieve, so and sadly ni kwa sababu ya kikazi kuna vitu ambavyo huruhusiwi kuvisema mpaka vikamilike. Yes, by the time kila kitu kitakuwa kiko tayari, kuna vingine nishavishoot, kila kitu kitajulikana. Yes.
Alright.
Mimi sikuulizi maswala ya boyfriend. Sijui kwanza kama unaye.
No, I'm single.
You're single.
Yeah, I'm still single.
Being a single mom, una watoto wazuri, yani alafu wewe unaendelea kuwa mzuri. Unawezaje hivyo? Maana mami anatamani.
Yeah, sure. Natamani siku moja niwe mama. Alafu ni pop like that.
Unajua sasa hivi zama zimebadilika, sio kama zamani. Sasa hivi mwanamke kwanza, wanawake wanafanya kazi, unaweza pia ukapata watoto na ukawa bado una muda wa kufanya kazi. Na pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mamangu yuko hai, kwa hiyo ni mtu ambaye ana play part kubwa sana ya kunisaidia, kwa sababu nafikiria kwamba labda huenda angekuwa hayupo, labda watoto wangu ningekuwa siwezi nikafanya baadhi yao kumwachia.
Wa kumwachia.
Unajua kuna of course kuna wasaidizi wa kazi, lakini kupata mtu ambaye utaweza kumwamini na watoto wako ni kitu kingine. Kwa hiyo na pia kwenye kazi ni timetable yako, unavyopanga muda, unavyopanga ratiba zako, kila kitu kinaenda sawa. You can slay and still you can be a good mother and at the same time unaweza kuwa mfanyakazi bora kabisa na kila kitu chako kikaenda sawa.
Nice.
Yes.
Ndio maana Hamisa haonekani kwenye party party, ma club na nini, ni kwa sababu ya kunywa pombe sio sababu ya mtu kwenda club.
Mimi sinywagi pombe pia. Kwa hiyo
DJ Señorita Tagus ile yuko club zote.
Every weekend. Every weekend.
Yeah, mimi yani sinaga hobby pia ya kwenda club. Mimi sipendagi sana kuonekana. Mimi napendaga kuwa indoor, labda niende swimming, niende movies. Kuna viratiba vyangu fulani hivi ambavyo watu wengine hawavielewi. Kwa hiyo kwenda club, kama mwisho nimeenda club, nimeenda club last year kwenye New Year's Eve. Sijaenda tena club, nimeenda club moja juzi like Lagos, kwa dakika kadhaa tu I couldn't keep up, so nikaenda kulala. Kwa hiyo sio mtu wa starehe hivyo. Alafu mimi pia mbahili. Kwa hiyo ukitoka out inabidi utumie hela, kwa hiyo hela zangu.
Unaona atatumia pesa.
Video itafanyika kweli? Ya huu wimbo kama ndo mambo yenyewe ya ubaili.
Video tumeshafanya,
Mambo ya too much money.
hiyo budget ya video inakuwa tayari ipo.
Kwenye kazi.
Unajua kwenye kazi wanasema okay hii itarudi, lakini kwenda kuspend huko watu wanataka kupop bottles, no, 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 no.
Not your thing, au sio? Alright, Double XL tuko live na Hamisa Mobetto pamoja na Whozu. Ila Whozu alipanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta pande za Muleba. Yaani ilikuwa ni too much nyomi, umeona bana, achana too much money, ilikuwa ni too much nyomi.
Too much vibes.
Na ilikuwa ni show yake ya kwanza kwenye jukwaa la Tigo Fiesta kwa mwaka 2019.
19.
Hebu niambie kidogo kuhusiana na ile experience, vibe iliyokuwepo pale, yani we mwenyewe uli feel vipi?
Muleba nakumbuka mwaka jana nilipata nafasi pia ya kwenda Muleba. Lakini tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, Muleba kama kulikuwa kwenye mida ya saa 4, lakini kulikuwa kumejaa sana. Unajua zile, yaani mpaka mtu anatamani hata uanze kupanda wewe. Unajua mimi nilivyokuwa nafika uwanjani nilikuwa sijaona bado ratiba. Kwa hiyo nilipokuja kuona ratiba ni mtu wa pili kupanda, nilishukuru sana. Ilikuwa kwenye mida ya saa 5 saa 6. Kwa hiyo vibe ilikuwa ni watu walikuwa wana vibe. Mimi mwenyewe nilipenda show na nilipenda pia kwa sababu nilipewa mpangilio wa show kwamba inabidi ufanye hivi, utaanza na nyimbo hii, utamaliza na nyimbo hii. Tofauti na sisi sometimes unaweza inakuia ugumu wewe mwenyewe, sijui nianze na nyimbo gani, sijui nianze na Uendi Mbinguni, sijui nianze na kwa leo. Unajua unajiuliza vitu vingi. Lakini unapopata mpangilio bana, unabidi akitoka msanii fulani, inabidi uingie wewe, utafungua na nyimbo fulani, then utamaliza na nyimbo fulani.
Kwangu mimi pia ilinisaidia, ilikuwa ni tofauti na mwaka jana. Ila vibe ilikuwa noma sana.
Una miss Sumbawanga this time around.
Yeah,
Una kipi cha kuambia wakazi wa Sumbawanga sasa hivi wanasikiliza Clouds FM XXL?
nimewamiss sana.
All right.
Nimewamiss sababu Sumbawanga nao ni watu ambao wana vibe, yani kuanzia saa 2 mpaka saa 9 au saa 10 bado wana, yani wana noma.
Vibe liko pale pale. Frequency nasoma ile ile.
Yani ni ile ile haishuki. Kwa hiyo nimewamiss yani kiukweli.
Eh.
Na wakati mnazungumzia ngoma ya Sensema, Dakota ni Mnyamwezi, unajua toka Tabora,
Yeah.
Mimi mwenyewe ni Mnyamwezi.
mahomeboy. Mimi mwenyewe Mnyamwezi, umeona hivyo.
Mimi mwenyewe Mnyamwezi.
Kwa hiyo Dakota anasema hii ni nyimbo ya Dakota, nimekuona.
Ah, Wanyamwezi mmekutana sawa sawa.
Dakota So Dakota anasema ni nyimbo ya Wanyamwezi ya kuamshaamsha wakati wa mavuno.
Haya. Kweli umeimprove.
Alright, so zilizotangulia
Yaani ni tofauti na ngoma zako za kwanza ambazo umezisikiliza, na ukuaji wa Hamisa umekuwa kimuziki, lakini umekuwa ni wakasi sana. Ni kwa sababu uko chini ya management ya Max ambaye anaufahamu muziki muda mrefu. Afu Max vichwa vingi vimepita pale.
vimepita kwake na sijui kwa nini havikai.
Sijui kwa nini havikai.
Hey, imagine.
Na unafikiri kweli utakaa pale muda mrefu? Kwa sababu kulikuwa na Rosary, kulikuwa na Young D, kulikuwa na nani mwingine?
Young D.
Okay.
Ruby.
Wengi tu wamepita, wamewa brush brush wengine, hata achana na kwamba nawasema kuwa brush ki music na ni wengi sana.
I think even Ruby, yes. Unajua kwanza kabisa siwezi kusemea kwa watu wengine na at the same time hatujui future ina hold kitu gani. Lakini so far Max has been a very good manager kwangu mimi hapa na ni mshikaji. Unajua unavyofanya kazi na mtu na pia mkiclick, unajua kila kitu ni connection, kila kitu ni chemistry. Ukisha click na mtu, hata nyinyi mnafanya kazi kwa sababu mna click, mngekuwa hamna connection basi msinge connect. Kwa hiyo so far he has been a very good mentor, brother, manager, he's good kusema kweli, na sifa zake ni mpya. Lakini pia kwenye mziki Estukizi, mimi nimefanya kazi na maproducer wengi, but Estukizi ni mtu ambaye he makes everything easy for me, especially when it comes to music. Na nyimbo kama tatu hivi ambazo nimetengeneza kwake, hii ndo moja wapo. And yani naweza nikasema hakuna ba producer alonipatia kama yeye. Simaanishi kama wengine ni wabaya, hapana,
Watakasirika.
lakini ni kwamba mtu ambaye anakupatia, si kwamba yani ananipatia kwenye sauti yangu, anajua bisa Hamisa hapa fanya hivi, no toa hichi.
Mnaendana.
Kwa hiyo yes. Na pia kila kitu kina muda. I think kila kitu kina muda, kwa sababu nilivyoanza nilikuwa kwanza na vitu vingi sana vingine ambavyo nilikuwa navifanya. So at least now I have time to focus kwenye muziki wangu.
Hebu nikumbushe, the first day unafanya music ilikuwa ni kitu unatamani kufanya ama kwa sababu wewe ni brand, una muonekano na nini, ukiingia bafuni unaoga nini?
No, no, no.
Mimi mwenyewe naimba kichizi. Yaani unajua zile ukaamua kwenda studio kurekodi, ilianza like
Hapana, kwanza kabisa mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kuwa mwanamuziki. Lakini yani naweza nikasema kwenye kuigiza ama kwenye fashion haikuwa kitu ambacho nilikuwa nimewahi kukiwaza. Lakini kwa sababu unatoka shule unakuwa mrefu nini, watu wanakuanza kukuapproach kwenye mambo mengine. Mimi nimeanza kuimba tangia niko nadhani kama form 3 hivi. Mimi nilikuwa naenda studio kwa kina Manuota pale enzi hizo, kuna wale kina Nemo, sijui hata yuko wapi siku hizi. Kwa nilikuwa naimba. Lakini sasa nilivyokuja kuingia kwenye masuala ya umodo, nikaona kwamba sasa hivi it's not the right time. Kwa hiyo nikawa nafanya kitu ambacho unajua unakuwa na ndoto zako, lakini pia Mwenyezi Mungu anakuwa na njia zake yeye.
Anakupeleka, yes.
Kwa hiyo when kila kitu kiwa settled now, unataka kufanya kitu ambacho kilikuwa ndoto yako. Na mwanzo ilikuwa ngumu sana, watu walikuwa hawanielewi. Kwamba basi baki tu una kwenye fashion, mbona unafanya vizuri kwenye fashion? Kwa hiyo mpaka mwenyewe ilikuwa mwanzo inanitetemesha, nasema uniache. But watu ambao walikuwa wapo karibu na mimi, familia, management, marafiki, wakasema no, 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 you're good. Now wanaweza wasielewe, lakini baadaye wataelewa. Kwa hiyo yeah. So now kama hii nyimbo kila mtu namsikilizisha, everybody loves the song. So yes.
Yeah, na maana kiukweli hata kupata interview kwenye XXL, mimi nakumbuka Dozen haezi, kama tunamuona ni mtu ambaye anafanya music just for fun, ajifurahi, tunasema huyu anakuja kufanyaje huyu?
Hapa yenyewe alikuwa amenunia.
Ai.
Alright. Bana kale kaswali kangu acha tu niulize mimi nijiridhishe na watu wengine.
Kiulize maana James Tupatupa leo kawai. Unajua wakiwepo watu wazuri humo lazima James awai.
Umeona kawai kweli.
Habari yako bana?
Bana, poa.
Shwari?
Poa kabisa.
Ai.
Connection tunazo.
Mimi walivyokuwa wanasema kwamba hawa watu sasa hivi ni family zaidi ya family, nilisikia story kwamba kaka yake Whozu anaitwa Frank Knows, fanya biashara mkubwa sana mjini sasa hivi Frank, kwamba ndo nini umeona wakobize
Mambo haya. Thank you.
Umeona? Yeah.
I'm paying attention. I'm paying attention.
new couple in town
Na Frank.
na Frank Knows.
Ambaye ni kaka yake na Whozu.
Kakake Whozu. Ndio maana unaona haya makolabo dozen sasa, unaona manini. Mimi ili swali nimelitoa huko nikasema kwa kuwa Hamisa leo anakuja na Whozu. Hebu tu clear the air.
Hivi usingekuja mimi ningejuaje haya mambo?
Wasangapi?
Hapana, kuna Frank alafu kuna Freddy Vunja Bei. Kwa hapo kuna Frank Knows na kuna Vunja Bei. Hao wote ni washikaji zangu, lakini Freddy nilikuwa namjua kivingine, Frank pia nilikuwa namjua kwenye biashara. Mimi nishafanya kazi na Frank mara nyingi sana kwa sababu mimi nauza nguo na viatu, yeye ni anafanya kazi ya biashara ya viatu. Kwa hiyo ni watu ambao ni washikaji. Nimewajua tofauti na huyu kijana hapa.
Na Whozu.
Nimewajua tofauti, lakini ni watu poa, ni washikaji zangu wote wawili. Yes. Kwa hiyo familia yetu ni ya kishikaji zaidi. There is no situationships, relationships involved.
Au mimi nilisikia vibaya, ni Fred alikuwa anazungumzia
Oh. Hapana.
Unaniuliza tena mimi? Mimi bakia kuwa mpenzi msikilizaji.
Hapana. Hapana.
au Freddy?
No. Wote washikaji zangu.
Basi hiyo kwa sababu hawakuoni sasa hivi Hamisa ukimu introduce mtu mwingine, ndio maana watu watakuwa wana guess.
Mimi niko single, niko single, niko single. I'm still single.
We.
I'm still single and I'm happily.
Na una muda mrefu, wa kuwa single.
Yes, I'm focused.
Hujioni kuwa double double siku za mbele.
Senyorita anatingisha kichwa kule.
No. Halfway.
Amini, amini.
Hataki. Yaani anasema no, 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 no.
Hatudanganya.
No. I'm single. I'm focusing on myself.
Basi hii kazi tunamwachia Sudi Brown get busy.
Da, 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 da.
Majibu tutayapata hapa hapa kwenye XXL.
You heard?
Au sio bana? Yeah. James Tupa Tupa anafuata right now kwenye XXL Clouds FM. Stay with us.
Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.